Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama ilivyo ada yetu, ni muendelezo wa darsa ya tafsiri za ndoto, na leo biaunihi subhanahu wa ta'ala wa bitawfiqihi tutaelezea ru'yatul ghait wal burazi, ndoto zinazohusisha kinyesi au kukidhi haja kubwa. Wapo watu ambao huota wanapita katika njia zenye vinyesi au wameshika kinyesi, na wengine huota wamejisaidia. Ndoto hizi kwa kawaida huwa zinawekwa katika mizani na kupewa tafsiri, na zina mchango mkubwa katika maisha ya mwanadamu. Kama ambavyo tumekuwa tukieleza siku zote, unapoletewa ndoto inaweza ikawa ni bishara, imma unaonyeshwa jambo zuri ili ufanye harakati ya kuliendea hilo jambo zuri, imma unaweza ukawa unaonyeshwa jambo baya ili ufanye harakati ya kuliepuka jambo hilo baya. Na tunapata faida kwa njia alizozitumia Sheikh Muhammad ibn Sirini rahimahullah katika kitabu chake alichokiita Tafsirul Ahlam. Anasema, idha raaita fi hulumika annaka tughawitu wa takhruju alghaitu, utakapolala dheni kakuijia ndoto ukaota unajisaidia haja kubwa na kinyesi kinatoka, faqad yakunu hadha tushiru ila qudumi malin ilaika, kwa hakika ndoto hii wakati mwingine hupata ikaashiria kupata mali, yani kuna mali zitakazo kufikia wewe. Walakin yumkinu an takuna hunaka takalifa musahabatun lihadha almal, lakini kunaweza kukawa na ugumu utakaosuhubiana na upatikanaji wa pesa hizi. Yani ni kweli unaweza ukapata pesa, lakini kuna taklifu fulani itakayokuchukua wewe au itakayosuhubiana na upatikanaji wa pesa hizi. Kwa hiyo hutopata kwa njia nyepesi, bali kutakuwa kuna ugumu fulani, na wewe utapambana na hayo magumu, lakini mwisho Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia utapata pesa. Yuqalu ahyanan inna ru'yata al-gha'it fil hulmi ta'ani malan haraman, lakini wakati mwingine unapoijiliwa na ndoto ukaota kinyesi, ima umekishika katika mkono wako, wafasiri wa ndoto wanasema hiyo ni mali ya haramu ambayo wewe umeichuma. Au rubama tamathala istihlakul mal fi umuri ghairi mashru'a, au wakati mwingine unaweza ukateketeza pesa wewe katika mambo yasiyokuwa ya kisheria. Unaweza ukateketeza pesa zako katika mambo ya ulevi au mambo ya uzinifu au uchezaji wa kamari. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anapolala akaota ameshika kinyesi, hii inabashiri kwamba huenda akachuma mali kwa njia ya haramu. Lakini pia wakati mwingine huwa inabashiri huenda akateketeza pesa zake katika mambo yasiyokuwa ya sheria, mfano ulevi, uzinifu, uchezaji wa kamari na mambo mengine yanayofanana na haya. Kwa hiyo inapokuijia ndoto kama hii, wakati mwingine unatakiwa uchukue tahadhari. Wa idha ra'aita nafsaka tughawitu fi makanin hadathin, lakini unapolala dheni ikakuijia ndoto ukaota unajisaidia haja kubwa sehemu yenye uchafu, yani unajisaidia haja kubwa, lakini ile sehemu unayojisaidia pia kuna kinyesi. Faqad takunu hadhihi ru'ya isharatun ila inghimasika fi shahawatin wastihlaki almali biduni tafkir. Basi ndoto hii ina ni ishara ya kwamba utazama kwenye matamanio ya nafsi na itapelekea kuangamiza pesa pasina kufikiria. Hii ndoto si nzuri. Kama kuna mtu alilala akaota anajisaidia haja kubwa, lakini katika hilo eneo ambalo anajisaidia hiyo haja kubwa kuna kinyesi kingine kimetapakaa katika eneo lile, basi ndoto hii si nzuri. Wewe muotaji utaingia katika matamanio na huenda ukateketeza pesa pasina kufikiria. Wa ru'yatul ghaitu fil hamam faqad tushiru ila istimamika bin nadhafati ash-shakhsiyya was-siha. Lakini unapolala ukaota umeingia bafuni na ndani ya bafu kukawa na kinyesi, ndoto hii inaashiria kule kupupia kwako juu ya usafi, lakini pia kupupia kwako kurekebisha mambo yanayofungamana na afya. Kwa ndoto hii pia inabashiri mambo mazuri. Kuota umeingia bafuni lakini ndani ya bafu ukakuta kuwa kuna kinyesi, ni ishara ya kupupia kwako mambo yanayofungamana na usafi, lakini pia kupupia kwako mambo yanayofungamana na afya. Idha kunta tunadhifu alghaita amama an-nasi fil hulumi, lakini utakapolala dheni ikakuijia ndoto unaota unasafisha kinyesi mbele za watu, faqad takunu isharatan ila raghbatika fil hifadh ala sam'atika wa sum'ati amama al-akharin. Ndoto hii inabashiri kupenda kwako kuhifadhi usikivu wako na kile kinachosikiwa na watu wengine. Kuhifadhi usikivu wako ni kupenda kusikia mambo mazuri, kujiepusha na kusikia utesi, usengenyaji, matusi, maneno yenye kashifa. Lakini pia unapenda we maneno yako watu wengine wayasikie hali ya kuwa ni maneno mazuri. Kwa hiyo ndoto hii pia inakushajaisha wewe muotaji kuendelea na tabia hiyo. Ru'yatul atfali Wa hum yaakuluna alghait fil hulumi, unapolala kisha ikakuijia ndoto, unaota ukiwashuhudia watu wanakula kinyesi. Qad tu'abbiru an mashakili sihiyya tawajjaha ila al-atfal, basi ndoto hii inabashiri kwamba kuna matatizo ya kiafya yatakayojitokeza kwa wale watoto wadogo. Ru'yatul atfal, ukilala ukaota watoto wadogo, yaakuluna alghaita, wanakula kinyesi. Qad tu'abbiru an mashakili sihiyya, ndoto hii inabashiri kutajitokeza matatizo ya kiafya. Tawajaha ila al-atfal, lakini matatizo hayo yatawaelekea watoto wadogo. Sababu ya kuletewa ndoto kama hizi wewe muotaji ni kuutahadharisha umma au kuitahadharisha jamii kwamba kunaweza kukazuka maradhi, lakini maradhi hayo yakawakumba watoto wadogo. Sasa nini cha kufanya? Ni kufanya zile dua zinazoitwa dua daf'il balai wal afati, dua za kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aondoshe mabalaa, aondoshe maafa, kwa sababu dua haishindwi tatizo. Wa tandhifu alghaitu fil hulumi kad tushiru ila ihtimamika bin nadhafati wat tathhir. Lakini pia unapolala kisha ikakuijia ndoto, unaota unasafisha kinyesi, ndoto hii inabashiri juu ya kupupia kwako kufanya mambo ya usafi na kujitoharisha. Kwa hiyo ndoto si mbaya, ukiota wasafisha kinyesi mahala fulani, basi inabashiri kwamba wewe ni mtu wa kupupia sana masala ya usafi na kujitaharisha. Wa idha ra'aita al-gha'ita fil hulumi wa lam yakun musahiban lil adha, na utakapolala ukaota kinyesi, lakini kinyesi hicho kikawa hakikusuhubiana na uchafu mwingine, ni kinyesi peke yake, fa inna dhalika yumkinu an yakuna dalalatu ala rizqi alladhi ya'tika min masadiri ghairi mutawaqqi'a. Huenda ndoto hiyo ikabashiri juu ya ujio wa riziki, riziki itakayokuijia wewe kutoka katika vyanzo ambavyo si vyenye kutegemewa. Wakati mwingine kinyesi huwa kinabashiri ujio wa riziki kwako wewe. Kwa hiyo pia ni ndoto, wakati mwingine huwa inabashiri faraja, inategemea umeiota katika mazingira gani na katika hali gani. Na ndio maana kuna umuhimu sana kila mwenye kuota ndoto aipeleke kwa mjuzi aliyejaaliwa maarifa na Allah subhanahu wa ta'ala, ili aweze kumfasiria vizuri. Wa ru'yatul ghaiti fil manami qad tushiru ila taharruri min umurin thaqil au takunu masdaran lilqalaqi. Mtu akilala akaota kinyesi, wakati mwingine huwa inabashiri kujifungua na kuwa huru kutokana na mambo mazito ambayo yalikuwa yanaleta msongo wa mawazo. Kwa hiyo wakati mwingine kinyesi ni dalili ya kujifungua kutoka kwenye mambo ambayo ni mazito. Wa idha kana ladaika malun wa ra'aita al-gha'ita fil hulumi, na unapokuwa umemiliki mali, una mali nyingi na ukalala ikakujia ndoto unaota kinyesi, faqad takunu hadhihi ru'ya isharatun ila raghbatika fi tanqiyati malak wa tathiruhu. Ndoto hii inabashiri kupenda kwako kusafisha mali zako na kuzitakasa. Mali huwa inasafishwa vipi? Mali inasafishwa kwa kutoa sadaka au kwa kutoa zaka. Kwa hiyo ukilala kisha ikakuijia ndoto ya kwamba wewe unaota kinyesi, basi ni dalili kwamba unapenda kusafisha mali zako, kuzitoharisha mali zako, ima kwa kuzitolea sadaka au wakati mwingine kwa kuzitolea zaka. Lakini nategemea tu kwamba hicho kinyesi umekiota katika hali gani. Idha kunta musafiran wa ra'aita nafsaka Tughawitu fil hulumi bikathratin, na kama wewe umekusudia kusafiri, kabla ya safari umelala, imekuijia ndoto, unaota unajisaidia, tena unajisaidia kwa wingi, faqad yushiru dhalika ila adami raghbatika fi safar, ndoto hii inabashiri kutokupenda kwako kusafiri, wal istimta'i birahati almanzil, na unapenda kubakia nyumbani ili uweze kustarehe na kupumzika. Wa ru'yati at-taghawuti fil hulumi qad takunu aidan isharatin ila mashakilika almaliya, na wakati mwingine kuota kinyesi ni ishara inayobashiri matatizo yako ya kimali, au istihlaki almali fi umuri la tufid, au wakati mwingine yawezekana ikawa ni dalili ya kuangamiza pesa katika mambo yasiyokuwa na faida. Wa idha ra'aita nafsaka ta'kulu al-gha'ita fil hulumi, na wakati mwingine ukilala ukaota unakula kinyesi, faqad takunu hadhihi ar-ru'ya isharatan ila al-istilai ala al-umuri al-haram, wakati mwingine ndoto hii huwa inabashiri huenda ukajitumbukiza katika mambo ya haramu, au irtikabi af'ali ghair maqbula, au unaweza ukapandanisha kufanya matendo ambayo hayakubaliki kisheria. Kwa hiyo kuota unakula kinyesi si ndoto nzuri, ni ishara ya kuingia katika mambo ya haramu, ni ishara ya kupandanisha maasi ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ru'yatu tifli wa huwa ya'kulu al-gha'it, na ukilala ikakuijia ndoto unamuona mtoto mdogo anakula kinyesi, qad tushiru ila mashakili sihia tawajjaha ila tifli, basi ndoto hii inabashiri kwamba kuna matatizo ya kiafya yatakayomkumba huyu mtoto mdogo. Kwa hiyo kama kuna hatua za haraka ambazo unaweza ukazichukua, ni vyema ukazichukue kwa huyo mtoto, na hakuna hatua nyingine zaidi ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba zile dua udaf'il bala'i wal afat, dua kwa ajili ya kuondosha mabalaa na maafa. Wa ru'yatu taghawuti sa'il fil hulumi qad yushiru ila takhallusi min alhumumi wal hazan, lakini ukilala ikakuijia ndoto umeota kinyesi kinachilizika kama vile kinapita kwenye mfereji hivi, basi ni dalili ya kujitakasa na kuepukana na dhiki na mambo yenye kuhuzunisha. Ama taghawutu fil wahali fil hulumi qad yakunu isharatun ila alkhawfi, ama mtu mwingine anapolala akaota anajisaidia kwenye majani ambayo yana umande umande, hii ni ishara inayoashiria kwamba mtu huyu anaweza akafikwa na jambo lenye kuogopesha, jambo lenye kutisha. Wa ru'yatu qada'i alhaja fil hulumi amama an-nas, na mtu ukilala ukaota unajisaidia mbele za watu, kad yushiru ila iftidahi amruka au nadamin, ndoto hii inabashiri kwamba unaweza ukapata fedheha, yani jambo lako ambalo umelistiri huenda likaachwa kuwa wazi na huenda ukafikwa na majuto. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na ndoto mbaya ambazo zinahusisha kukidhi haja kubwa. Lakini kubwa zaidi, ndoto yoyote ambayo umeiota na ukawa hujui tafsiri yake, ipeleke kwa yule mtu ambaye ana ilmu, anayo maarifa ya kukutafsiria ndoto. Lakini unapomweleza kwamba shekhe, mimi nimeota, pale pale anatakiwa akuzuie kuihadithia ndoto. Kwa nini akuzuie? Akuombee kwanza dua, kisha baada ya kukuombea dua ndio akupe fursa ya kumuhadithia ndoto. Akwambie khairan tutalaqa au sharran tutawaka. Hiyo ndoto uliyoiota kama ni ya kheri, basi Allah akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi Allah akuepushe na hiyo shari. Akishakuombea dua hii, ndio akupe fursa sasa ya wewe kuhadithia ndoto yako. Kisha hadithia ndoto, atakupa tafsiri, na baada ya tafsiri atakuombea dua. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika yale yenye manufaa pamoja na sisi. Wallahu waliyut tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe, Zainab Online TV,